Kila RPC amepewa gari jipya, kila OCD amepewa gari jipya. Si tumeona jamani? Kila OCD ana gari jipya, ma OCCID wana magari na wasaidizi wao wana magari na mapikipiki ya kutosha. Hivi watapenyea wapi hawa watu? Kuna sehemu ya kupenyea? Hamna. Wanataka watusumbue tu kwenye mitandao, watengeneze hofu, alafu tushindwe kwenda kupiga kura tukachagua viongozi wazuri. Mimi niwaombe tarehe 29 tujitokeze kwa wingi, tukatumia haki yetu ya kikatiba, haki yetu ya kisheria, tukachague viongozi bora, viongozi ambao wataenda kutuhakikishia amani na utulivu wetu utaendelea kuwa tunu katika taifa letu la Tanzania, si tu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, hata baada ya uchaguzi. Twendeni tukachagua viongozi bora ambao wataendelea kutuhakikishia pembejeo za wakulima zinapatikana kule kwenye mashamba huko kwa wakulima, ili tuweze kupata mazao kama ambavyo tunapata sasa hivi. Tusirudi kule kwenye unga wa Yanga, unaenda sokoni wala ukuti kitu chochote. Twendeni tukachagua viongozi ambao wataendelea kuimarisha elimu, wataendelea kuimarisha afya, wataimarisha na miundombinu mbalimbali. Na juzi tulikuwa na mkuu wa mkoa hapa maeneo ya Jangwani hapa, mvua tu kidogo ikinyesha hapapitiki. Lakini tunamshukuru Dr. Samia kwa kweli ameweka shilingi bilioni 97, na juzi tumekagua kazi ya ujenzi unaendelea wa daraja kubwa la kisasa na umefika 18%. Tumpigie makofi mengi sana Dr. Samia. Hapo hapa Kigogo Sambusa hapa pia ilikuwa ni tabu. Ukivua ikinyesha tunasema jamani, msipite, daraja linaweza likang'oka. Piteni upande huu wa chini huku, kama unapita uwanja huu wa Jangwani huku. Jangwani hapa hapa wapiti. Imewekwa shilingi bilioni 17 na kazi inaendelea vizuri. Hapa maeneo ya Mkwajuni pia kama mmeona hapo, tuna daraja pia kubwa linajengwa hapo. Ilikuwa ni shida, mvua tu kidogo ikinyesha hapapitiki. Kuna siku mimi niko hapa maeneo ya Kigogo pale, ambulance imetoka huko kupita kule maeneo ya Salenda, kuna foleni kubwa, foleni kubwa sana, kwa sababu Jangwani pameziba, huku pameziba, sehemu ya kupita kwenda Muhimbili ni kule, ambulance imeshindwa kwenda. Dereva akasema ngoja pengine aje ajaribu huku, kumbe akawa amepotea zaidi. Tukaanza kuhangaika na mgonjwa pale. Madaraja hayo mvua ikinyesha ilikuwa ni tabu, hayakuwa yanaweza kuhimili maji ya mvua. Huduma za afya, elimu zote kwa wakati mmoja zina collapse. Pale Kunduchi Mtongani pale, mimi na mkuu wa mkoa tuliwahi kulala pale, mvua za mwaka jana imenyesha, daraja lile likakatika. Tukakesha pale, tukasema lazima tuweke jitihada ya kutosha daraja hili likamilike, watu waweze kupita. Na kwa kweli ndani ya masaa 36 daraja likapita. Dr. Samia akasema hata haya matengenezo mliyofanya ni ya muda tu, nataka kukomesha kabisa hayo. Amepeleka shilingi bilioni 21 za ujenzi wa daraja pale jipya kubwa kabisa pale Kunduchi. Tumpigie makofi mengi sana. Daraja la Mpiji nayo lilitulaza mimi na mkuu wa mkoa, lilikatika, watu hamna pa kupita kwenda Bagamoyo, wanaoenda Tanga na Arusha, tukakesha pale kulitengeneza. Tunashukuru imewekewa miundombinu imara zaidi sasa hivi, halina shida tena. Kule Tegeta, kule maeneo ya Mbweni kwenda JKT pia hali kadhalika. Sasa tunataka viongozi ambao wanatuletea maendeleo, wanatuondolea changamoto mbalimbali kwenye miundombinu ya barabara, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji na sekta nyingine. Sasa tutapataje hawa viongozi? Tutawapaje fursa viongozi wa namna hiyo? Si lazima tuende kwenye sanduku la kula. Tanzania oye! Kinondoni oye! Sasa atokee mtu aseme hapa nitakinukisha. Haya, akikinukisha hapa yeye afu anaenda wapi? Na sisi anatupeleka wapi sasa? Anataka tubebe, si atupeleke wapi? Ataweza kweli kutubeba ukumbi mzima atupeleke wapi? Haya, atabeba na misikiti yetu, atabeba nayo makanisa ili tunakoenda huko tukaabudu. Alafu tunakoenda tutakuwaje? Tunatembea au tunaburuzika? Tunaona au tumekuwa vipofu? Tuna mikono au hatuna mikono? Tunaenda namna gani? Wasitusumbue, wasitupotezee muda, wasitutoe kwenye reli hata kidogo. Kama ambavyo nimesema, amani yetu ni tunu yetu kubwa sana, na amani ndio kitu cha kwanza kabisa. Mambo mengine yanakuja yanafuata. Dini zetu. Dini zetu.
Upendo na amani, dini mbalimbali, upendo na amani. Kwa mimi nitumie nafasi hii awali ya yote kabisa nirudie tena kuwashukuru sana kwa mwitikio huu ambao mmekuja nao, kujitokeza kwa wingi namna hii, lakini pia niwashukuru zaidi kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuliweka mikono mwa Mungu taifa letu la Tanzania na viongozi wake. Nafahamu kila kanisa hapa, kila msikiti hapa mmekuwa na maombi mbalimbali ya kumshukuru Mungu, ya kuwaweka kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu viongozi wetu mbalimbali. Niombe jambo hili, ibada hizo na maombi na dua hizi ambazo mnazifanya, tuendelee kuziweka namna hiyo, ili wale wenye tamaa tamaa pengine wanafikiri wanataka kulitawala Tanzania hii kirejareja tu waweze kushindwa na walegee kabisa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi wote, mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana, na nitamke sasa kongamano hili la viongozi wa dini mbalimbali hapa Magomeni limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Dini mbalimbali, upendo na amani. Ndugu mgeni rasmi, tukushukuru sana kwa maelezo mazuri.
Alafu kuna kitu kinaitwa communication. Ni maneno mawili ya Kiingereza yanataka kufanana katika matamshi, lakini yana maana mbili tofauti. Communion ni lugha ya mawasiliano ambayo kiongozi wa dini amegewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala au amegewa na Mungu, anaweza kuwasiliana na mtu mwingine katika nafsi yake au katika roho yake. Ukiwa mchungaji, ukiwa askofu, ukiwa imamu, ukiwa shekhe, Mwenyezi Mungu anakupa lugha ya mawasiliano inaitwa communion, lugha ya kiroho. Ndio maana mchungaji anaweza akaongea neno, mtu ambaye aliyekuwa ni jambazi anaweza akaacha ujambazi. Mtu ambaye aliyekuwa ni mbakaji anaweza akaacha ubakaji. Mtu ambaye alikuwa mvuta bangi anaweza akaacha kuvuta bangi, kwa sababu ya shekhe amesema, ametumia lugha inaitwa communion, lugha ya kiroho. Anaweza mtu akawa ana tabia ya kubaka, akafungwa jela miaka 30, lakini akarudi uraiani akaendelea kubaka kama alivyokuwa mwanzo. Kwa sababu katika nafsi ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa immoral behavior, ni tabia inayojipandikiza katika nafsi ya mwanadamu, na tabia hiyo ikiingia katika nafsi ya mwanadamu huwa haiwezi kuondoka kwa kufungwa jela, huwa haiwezi kuondoka kwa kuchapwa viboko. Ni lazima kiongozi wa dini atumie lugha ya mawasiliano ya kiroho, ndiyo mtu anaweza akaacha. Nyinyi ni mashahidi. Kuna baadhi ya watu leo wako makanisani, zamani walikuwa ni majambazi. Kuna watu leo wako misikitini, zamani walikuwa ni wezi mtaani, lakini leo wako misikitini, wako makanisani, wanafanya ibada, wamekuwa ni wacha Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya maneno ya viongozi wa kiroho. Nafasi ya kiongozi wa kiroho katika maisha ya mwanadamu ni kama unavyoona nafasi ya maji katika mwili wa mwanadamu. Ujumbe wangu katika eneo hili, sisi ambao tumegewa jukumu, dhamana ya kulea nafsi za watu, ya kulea maisha ya watu kiroho, inatakiwa tuwe mabalozi wa kuweza kuwaelezea watu thamani na neema ya kitu kinaitwa amani. Ukiwa kiongozi wa dini ukatumia platform yako vibaya, madhabahu yako vibaya, ukiwa kiongozi wa dini shekhe, ukatumia membari yako vibaya kuwashawishi watu waingie barabarani kwenda kuandamana, kuwashawishi watu waipoteze neema ya amani, wewe hujaijua thamani yako na hujajua kazi yako ya kiongozi wa dini. Kazi yako ni kulea nafsi za watu, kuwatoa watu katika maovu, kuwaelekeza katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Mwanawachuoni mmoja anaitwa Al-Imamu Humeidi Salim, Wakristo nitawaacha hapa kidogo. Kuna maneno aliwahi kuyazungumza kwenye kitabu chake kinaitwa Jauhari Nidham. Alisema, waalimu biilmihi lam ya'malan ashaddu fi ta'dhibi liman jahila. Kiongozi wa dini ambaye elimu yake haina manufaa, haitumii vizuri, anakuwa kwenye adhabu kali kuliko ni mtu aliyekuwa mjinga. Ukiwa kiongozi wa dini hutakiwi kuwa sawa na mtu aliyekuwa mjinga. Sasa kuna baadhi ya viongozi wa dini huwa wanatumika vile vile kwenye madhabahu zao, kwenye membari zao misikitini, kuwashawishi na kuwachochea watu kupoteza kitu kinaitwa amani. Hili ni jambo baya sana. Tumegewa kazi hii ni wachache katika wengi. Mwenyezi Mungu amekuteua kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa shekhe, kuwa imamu. Hiyo ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametaka wewe uwe hivyo katika wengi. Sio kila mtu kagewa hiyo neema. Mwenyezi Mungu amechagua wachache katika watu milioni 65 mpaka 70 wa Tanzania. Ukihesabu viongozi wa dini ni wachache sana. Mwenyezi Mungu amechagua wewe uwe kiongozi wa dini. Lengo lake anataka neema zake alizotoa kwa waja wake ziweze kutunzwa. Mwenyezi Mungu anasema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anachagua na anaumba atakavyo, anachagua na anaumba atakavyo. Ukiona umekuwa kiongozi wa dini, ujue Mungu amekuteua, si vinginevyo. Na mtu hawezi kuwa kiongozi wa dini ila Mungu amemteua. Kwa hiyo nafasi yetu ni kuweza kuwalea watu na kuwaelekeza umuhimu wa kitu kinaitwa amani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Watu wajue kwamba tupo katika neema kubwa inayoitwa amani. Mheshimiwa mgeni rasmi amezungumzia habari ya Kongo. More than 1 million people killed. Zaidi ya watu milioni 1 waliuawa Rwanda. Machafuko ya amani. Ilitokea baadhi ya viongozi wa dini wakachochea machafuko ya kikabila. Ikatokea baadhi ya watu wakaenda kwenye media. Kuna muhutu mmoja akaenda kwenye media, kama unavyoona sasa hivi kwenye mitandao, mtu anakwenda anazungumza anaropoka tu. Akatokea muhutu mmoja akaenda kwenye media akawaita Watusi cockroach, akawaita mende. Watusi nao hawajakubali, wakaingia mtaani, vita vikaanza, wakafa watu milioni 1. Na kuna baadhi ya viongozi wa dini walitumika kuchochea vita vya ukabila katika nchi ya Rwanda 1994, Rwanda genocide. Ukirejea katika historia utaona kuna baadhi ya viongozi wa dini walitumika kuchochea yale machafuko. Nafasi yetu kama viongozi wa dini ni kuhakikisha amani ya nchi hii tunailinda. Wazee wetu walipotoka huko nyuma walipambana, Wakristo na Waislamu walishirikiana, uhuru wa nchi hii ukapatikana, wakina mzee Oscar Kambona, wakina Sheikh Suleiman Takadiri, miaka hiyo ukiwazungumzia katika historia. Leo tumekaa Tanzania tuna amani kama hivi, tunaweza kushirikiana, ni kwa sababu ya wazee wetu walishirikiana. Wakina Mwalimu Nyerere walikaa na wazee wa Dar es Salaam, wazee wa Kiislamu, mashekhe wakina Sheikh Hassan bin Amiri waliweza kushirikiana. Leo Tanzania imekuwa na amani. Itakuwa ni ajabu sisi viongozi wa dini wa leo, wazee wetu ambao wametuletea tunu ya amani, tukaja tukaivuruga amani ya taifa hili. Niliwahi kusoma kitabu kimoja aliandika mwandishi mmoja anaitwa Chinua Achebe, kinaitwa Things Fall Apart. Kuna maneno yake fulani alinukuu mle ndani akasema, where are the young sucker that will grow when the old banana tree dies. Wako wapi? Hapa alikuwa anamaanisha kwamba wako wapi vijana? Wako wapi watu ambao watakuja kushika hatamu ambayo wazee tayari waliiacha ile hatamu, wamekuja watu wakashika wakaiendeleza ile hatamu. Badala ya sisi kushika kile kijiti cha wazee kuendeleza amani tuliyoachiwa, inawezekana ikawa sisi ndio sababu ya kuweza kuiporomosha na kuipoteza hii amani. Wazee wetu kule walipo wanatuona, wazee wetu kwenye makaburi yao wanaona haya ambayo tunayafanya leo. Kwa hiyo kuelekea uchaguzi Oktoba 29, sisi kama viongozi wa dini tuhakikishe ya kwamba tunapeleka message kwa waumini wetu kwamba wanakwenda kupiga kura, Kwa amani. Baada ya kupiga kura, watu warejee majumbani, wasubiri maamuzi ya Mwenyezi Mungu, nani atamteua kuwa kiongozi wa taifa hili. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba na anachagua, anajua nani atakuwa kiongozi wa taifa hili. Mwenyezi Mungu anajua tayari. Mkuu wa wilaya hapa wala alikuwa hajui kama atakuwa mkuu wa wilaya. Mkurugenzi hapa dada yangu wala alikuwa hajui kama atakuwa mkurugenzi. Baba askofu pale, makamu mwenyekiti wa kamati ya amani, wala alikuwa hajui kama atakuwa yeye ndio askofu. Lakini wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba na anachagua nani awe nani. Hii ni message ya kwanza. Lakini jambo la pili, sisi kama Waislamu tuna wajibu wa kwenda kupiga kura tarehe 29. Huu ni wajibu wetu, ni wajibu wetu na ni haki yetu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yule ambaye atakayeona jambo la munkar, jambo ovu, aende akalibadilishe kwa mkono wake. Ukileta istinbat, ukiitanua hii hadithi kwenda kubadilisha jambo ovu ukaweka jambo zuri, maana yake kwa kutumia mkono wako kwenda kupiga kura nako unakwenda kuweka jambo zuri. Maana yake unakwenda kuchagua kiongozi aliyekuwa mzuri. Niwapeni mfano. Miaka kama miwili mitatu niliona kiongozi mmoja wa kisiasa alikuwa anahojiwa kwenye channel moja, akaulizwa kuhusiana na habari za ushoga. Yule kiongozi akawa anajibu anasema kwamba unajua hawa nao ni haki yao na nini, wana haki na hivi. Akawa anazungumza yule bwana, akanukuu kifungu kimoja cha sheria kinaitwa equality before the law, kwamba every human being born free and are all equal, kwamba wanadamu wote wamezaliwa wakiwa huru na wanadamu wote ni sawa. Kwa hiyo mtu akifanya kitendo cha ushoga ni sawa sawa. Kwa hiyo yule bwana akawa anatetea kile kitendo. Sasa usipoenda kupiga kura, maana yake kuna hatari kwenye uongozi akaingia kiongozi mwovu. Kwa hiyo wewe kama Muislamu una wajibu wa kwenda kuondosha munkari, kwenda kumuweka kiongozi aliyekuwa mzuri ambaye hawezi kuleta ushoga katika nchi. Lakini unakwenda kumchagua kiongozi ambaye anaweza kukuhakikishia huduma ya afya, elimu, amani, ambayo sisi Waislamu amani ndio kipaumbele chetu cha kwanza, kwa sababu tunapata hurriyatu taabud, tunapata uhuru wa kuabudu. Sisi Waislamu tunaamini hapa ad-dunya mazra'atul akhirah, tunaamini dunia hii ni shamba la kulima kwa ajili ya akhira. Kwa hiyo hapa tupo kwa muda tu, tunahitaji uhuru wa kuabudu kwa sababu kuna maisha tunakwenda kuyaishi ya milele. Kwa hiyo tunahitaji uhuru huu ambao tufanye ibada zetu kwa usalama, kwa sababu tupo kwa muda. Kwa hiyo unapoenda kupiga kura, unakwenda kumchagua kiongozi ambaye anaweza kukuletea amani ukaabudu kwa usalama, anaweza kukuhakikishia elimu iliyokuwa bora.
Kupitia kamati ya amani na viongozi wote wa makanisa, viongozi wa misikiti wote katika wilaya ya Kinondoni, leo tumekuja kukusanyika hapa kwa jambo moja kuu. La kwanza ni kumshukuru sana Mungu na kuendelea kujiweka sisi sote kwenye unyenyekevu juu kwa Mwenyezi Mungu juu ya amani yetu sisi wa Tanzania. Kama sote ambavyo tunafahamu, amani sisi kwetu Tanzania imekuwa ni tunu kubwa sana. Leo hii tunajivunia maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali yetu kwa sababu tumekuwa na amani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa amani hii ambayo ametujalia, na tunajua kwamba pasipokuwa na amani hakuna kitu chochote kitakachofanyika. Hatuwezi kwenda kuabudu kwenye misikiti, hatuwezi kuabudu Mungu kupitia makanisa, na hatuwezi kuwa na uzalishaji kwenye kilimo, hatuwezi kuwa na elimu, hatuwezi kuwa na afya pasipokuwa na amani. Na tumeona katika ulimwengu huu kuna nchi nyingi ambazo hazina amani, hazina utulivu, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Kwa sisi tumekuja hapa kumshukuru Mungu, lakini pia kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu na kuwaambia Watanzania wenzetu kupitia wilaya ya Kinondoni kwamba amani ni tunu na tusicheze na amani hii hata kidogo, na tusimruhusu mtu yoyote yule kucheza na amani hii, na hasa katika kipindi hichi ambacho tunaenda kwenye uchaguzi mkuu tarehe 29 Wapo ambao wanabeza taratibu mzuri zilizoweka na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Taratibu zote wameendelea nazo vizuri, elimu na uhamasishaji ambao umeendelea kufanyika. Wapo ambao wanabeza, hawataki uchaguzi huu ufanyike. Lengo lao kuu si uchaguzi, ni kutaka kuhatarisha amani na utulivu wa nchi yetu. Sisi wilaya ya Kinondoni tukiongozwa na viongozi wangu wa dini hizi mbalimbali zote, tunakataa kwa sauti moja yeyote yule anayetaka kuhatarisha amani na utulivu wa wilaya yetu ya Kinondoni. Na sisi kama serikali tumejipanga vizuri. Kama kuna kipindi tuko imara ni kipindi hiki. Hatutamwachilia mtu yeyote wa ndani au wa nje ahatarishe amani na utulivu ya wilaya yetu ya Kinondoni. Tumejipanga vizuri kupitia jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha wananchi wanapata fursa hii ya kikatiba ya kuchagua viongozi bora, viongozi ambao wataendelea kuhakikisha sisi wa Tanzania tunakuwa na amani, tena amani tele, na kuwafundisha wengine kwamba Tanzania kwa kweli ni kisiwa cha amani, ili sasa tuendelee kupata fursa za kiuchumi na kuendelea kuijenga Tanzania yetu, tukijua kwamba hatuna Tanzania nyingine duniani. Tanzania ni hii, ndiyo mama yetu. Kwa hiyo amani ni kila kitu, na tutumie nafasi hii watu wajitokeza tarehe 29 wakashiriki kwenye uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu, na sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Asante sana.
Asante sana. Tupende kutambulishe, lakini tuambie umuhimu ule ule wa amani kama viongozi wa dini.
Kwa jina naitwa Sheikh Mohamed Muhenga, Sheikh wa wilaya ya Kinondoni na ndio mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mbalimbali katika wilaya hii ya Kinondoni. Umuhimu wa amani ni mkubwa sana. Umuhimu wa amani ni mkubwa. Wa amani ndio maisha, amani ndio uchumi, amani ndio siasa, amani ndio uwekezaji. Kwa sababu sisi tulivyokuwa, mzee wetu Adam alivyokuwa peponi, wakati anashushwa katika ardhi hii, aliambiwa na neno kubwa na Mola wake kwamba teremka na katika dunia utapata amani na utulivu. Kisema hivi, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Kwa hivyo amani ni haki yetu, amani ndio maisha yetu, amani ndio salama yetu. Bila ya amani usalama utakuwa hakuna, na bila ya amani maisha yatakuwa hayapo. Tutateseka, tutahangaika na kila kitu kitaharibika. Tunajivunia kwa demokrasi ni amani, tunajivunia uchumi ni amani. Kikosekana amani, amani itakuwa tumepoteza kila kitu na uhai utakuwa umepotea. Kwa hiyo amani muhimu sana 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 kwetu sisi, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, ni muhimu sana. Asante.
Allen Siso, askofu wa kanisa la Methodist Tanzania na katibu mkuu wa kanisa la Methodist Tanzania, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini wilaya ya Kinondoni. Katika Biblia tuna maneno yanayosema utukufu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Mungu amewaridhia wanadamu ulimwenguni na hasa wa Tanzania. Na Mungu mwenyewe ndiye chanzo cha amani. Ndio maana anaitakia amani nchi, anatakia amani watu wake. Na sisi kama viongozi wa dini tuna neno linalosema upendo na amani. Tumekutana hapa kama Wakristo, tumekutana hapa kama Waislamu, tumekutana na serikali yetu ya wilaya kujenga upendo, tukae pamoja kwa amani, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, twende kwa upendo, twende kwa amani. Lakini ndio amani inayotuweka pamoja, na ndio maana tuko makabila tofauti, lakini tunaishi kama familia. Amani hii inayotufanya tuishi kama ndugu ni ya kutunza na ya kuilinda kwa gharama yoyote. Kwetu tunawahasa sana Watanzania, ni kipindi cha kuidumisha amani yetu na tuishi kwa upendo na amani, nchi yetu ikae katika utulivu, na Mungu ataendelea kulibariki taifa letu. Amen.
Naitwa Mchungaji Lightness Sirikwa Mayeye. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Injili ya Siku za Mwisho. Tuko hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunadumisha amani na kupaza sauti kwamba kila mtu aelewe na asikie kwamba sisi lengo letu, dhumuni letu, dini mbalimbali ni kuhusiana na amani ya taifa letu, amani ya nchi yetu. Na kwa haraka haraka tu inapokosekana amani, sisi wakina mama ndio tunaoathirika na watoto. Nyinyi wakina baba mtakimbia, mtafanya, yani mfano mdogo tu, kipindi kilipotokea mabomu yale ya Gongo la Mboto, kwa kweli wababa waliondoka, lakini wamama sisi tulibaki kukumbatia familia na ndio tulioathirika sana hata kipindi kile. Na hiyo tu ilitokea tu, ilikuwa tu ni ghafla.
Lakini kwa hiki ambacho tunakiendea, ambacho kila mmoja ana wajibu wa kutunza amani ya nchi yetu, kila mmoja ana wajibu wa kupaza sauti kuhusiana na suala la amani. Hasa sisi wamama tunashikana, yani wachungaji wote wa kina mama, sisi ndio wenye jukumu kubwa hasa la kuhakikisha tunadumisha amani, tunapaza sauti ya amani kuanzia kwenye ngazi ya familia, kwenye mitaa, kwenye kata, sehemu zote. Sisi ni dhumuni letu ni moja, neno letu ni moja, ni amani, kuboresha amani ya nchi yetu, kuhakikisha amani inatawala kwenye familia zetu na jamii yote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atusaidie.